Ili kujibu maswali, swali hili la kwanza katika KCPE, ni vyema kwanza kusoma hiki kifungu ambacho umepewa. Unasoma kuanzia nambari ya kwanza hadi nambari ya 9 jinsi umepewa, ama yote hadi ya nambari ya 15. Kwanza unasoma uone ni ngeli gani imetumika, ni wakati upi, ni wakati uliopita ama ni wakati ujao ama ni wakati gani. Kisha ukishasoma sasa haya majibu unapata mengine yanaingia. Kwa hivyo unaanza kusoma visa vya watoto kunyimwa haki zao kupingwa kwa jino na dash. Hilo lafaa kuchukuliwa kama jambo la dharura. Aidha, upo dash wa jinsia baina ya watoto. Si ajabu kuwaona wazazi. Kwa hivyo usiangalie majibu kwanza. Kwanza soma hiki kifungu. Ukishasoma basi unajua ni wakati gani umetumika na majibu yataingia. Kwa hivyo visa vya watoto kunyimwa haki zao sinapaswa, vinapaswa, yanapaswa, inaipaswa, vina, visa. So unaona ni visa. Kwa hivyo visa vinapaswa, vi. Unaona ngeli, visa vina. Kunyimwa haki zao vinapaswa kupingwa kwa jino na ukucha, ulimi, unywele, upote. Kwa hiyo unajua hiyo ni kwa jino na ukucha. Hali linafaa kuchukuliwa kama jambo la dharura. Aidha upo wakati dharura, ubaguzi, mateso, kunyimwa. Aidha upo dash wa jinsia baina ya watoto, wa jinsia baina ya watoto. Upo dash wa jinsia ni ubaguzi. Upo ubaguzi wa jinsia baina ya watoto. Si ajabu kuwaona wazazi wakiwabagua watoto. Kwa hiyo ni kwa sababu ulikuwa umesoma through, sasa umepata hii jina kubagua. Unaona hili jina kubagua ndio limetupa hii jina B ubaguzi. Kama ungesoma through ingekuwa vigumu kulipata hiyo jina. Si ajabu kuona wazazi wakiwabagua watoto wao, mtoto wao wenyewe, senyewe, wenyewe, mwenyewe. Umeona watoto wao, watoto wao lazima ikuwe ni wingi, watoto wao, si watoto wao mwenyewe, watoto wao mwenyewe, senyewe ni wenyewe, watoto wao wenyewe. Baadhi ya dasi wazazi huwadhamini watoto wa jinsia moja. Baadhi wawa hawa, wale wale, hawa, wawa, hawa ni wawa hawa. Baadhi ya wawa hawa wazazi huwadhamini watoto wa jinsia moja kuliko, kumuliko, kukiriko, kuliko, kuliko, kuliko. Think hapa kuna mistake, anza ni A ama D, kuliko. Kuliko ile nyingine. So hapa ni jibu ni kuliko. Ama hii kuliko ni sawa, ni waliweka makosa hapa. Kisha kuliko nyingine. Kwa sababu hii upo umuhimu wa kuyaelimisha, kuihamasisha, kujifunza, kuitu. Kwa sababu hii upo umuhimu wa kuyaelimisha, kuihamasisha jamii, kuihamasisha jamii. Iko umuhimu wa kuihamasisha jamii kuhusu umuhimu wa haki za watoto na jinsi ya kuwalinda watoto. Ni nyote, sote, zote, wote, watoto wote, watoto wote. Hiyo ngeli sasa.
Watoto ndio nguzo kamili katika jamii. Nao wanajamii wote wana wajibu wa kuwalinda. Jukumu hili tusiliachie wazazi, bali sote tuungane, kwani mwenye pupa hadiriki kula tamu, aliyekulipa kiti ndiye kinga na kinga ndipo moto ukawaka, choka la dimu walimu. Kwamba ni kama kusema umoja, kwani umoja ni nguvu. Sawa. Kwa hivyo kwa sababu hapa hakuna umoja, methali ambayo inasawia na hiyo ni kinga na kinga ndipo moto ukawaka. Ulikuwa ni wakati wa macheo na umande ulikuwa dhahiri. Umande huwezi kuwa wakati wa dhuhuri, ndugu yangu. Umande huwezi kuwa wakati wa mafungulio ng'ombe. Wakati wa mafungulio ng'ombe ni saa 2, saa 3 hapo. Kwa hivyo ni macheo, asubuhi kabisa. Upande kila mmoja wetu alionekana akijitahidi kutekeleza, sio kuterekeza, sio kuteketeza, sio kuteketea, ni kutekeleza wajibu wake wa siku hiyo. Hata watoto hawakuachwa nyuma. Dasi cha mikutano ni chumba cha mikutano. Ndio maana nilikwambia ni vyema usome kwanza kabisa umalize. Chumba cha mikutano kilikuwa kimepambwa kikapambika. Sawa sawa, kilikuwa kikapambika. Hivyo basi kilionekana nadhifu. Mwendo wa jua mti, mwendo wa jua mti kati, yani mwendo wa, yani mchana. Sherehe ilianza kupamba moto, kwani wageni walioalikwa walionekana kufululiza moja moja hadi mahali pa sherehe.
Sentensi asingalitia juhudi nyingi asingalifaulu ina maana kuwa, kwa hivyo asingalitia juhudi nyingi asingalifaulu inamaanisha kwa sababu ya juhudi zake aliweza kufaulu. Sawa, ingekuwa angelitia juhudi nyingi angelifaulu, inamaanisha hiyo ni kujuta. Kwa hivyo hiyo hakufaulu. Lakini hii asingalitia juhudi nyingi asingelifaulu, kwa hivyo alishafaulu. Huyo amefaulu. Alitia juhudi nyingi na akafaulu. Hiyo ndio jibu lake. Sentensi kama hii haiwezi kosa kwa mtihani.